Yeah, bwana tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, lakini pia tumerejea na energy ya kutosha. Kama unavyotazama sasa hivi ni package ambayo imetosheleza kwa kweli bwana, ni washikaji ambao wametosheleza. Tumepiga story awali na Boniface, lakini this time around bwana, kumbe amekuja na Zakaria. Bwana Boniface, ni aje mzee?
Ah, fresh za muda fresh.
Shwari. Umeongozana na Zakaria.
Mm.
Okay, moja kati ya mshikaji ambaye pia alichangia kuuliza swali kwenye clip ambayo ilienda viral.
Eh, ndiyo.
Mimi nataka nifahamu kabla sijaonda moja kwa moja kwa Zakaria. Hii ndo tuite tayari ni familia ama Zakaria tunamweka pembeni kidogo?
Ah, sisi tu, ni familia mimi na yeye. Sisi tuko pamoja, mahali popote tunakuwa pamoja, kazi zetu pia tunafanya kwa pamoja.
Okay.
Kwa mara nyingi, muda mwingi tunaachana muda wa kulala tu.
Okay.
Muda mwingi tunakuwa wote.
Safi kabisa.
Eh.
Bwana mimi nashukuru sana. Zakaria, mambo vipi?
Ah, safi vipi?
Kwema?
Salama kabisa.
Karibu sana bwana.
Ah, shukrani sana.
Karibu sana bwana, uko live sasa hivi, watu wanakutazama kupitia TV kubwa sana sasa hivi. Nazungumzia KG TV. Bwana, lengo kubwa ni kile kipande ambacho kilipata nafasi ya kwenda zaidi kutazama na watu wengi zaidi.
Ndiyo.
Kwa upande wako kama alivyosema Boniface, hii familia kwa upande wako ina uzito kiasi gani?
Uzito nisi kama haupo.
Okay.
Okay. Ni kama haupo uzito, ila kama jinsi tunavyoenda, jinsi tunavyofanya kazi kwa umoja, lakini sioni utofauti wowote ama makwazo yoyote katika familia jinsi tunavyoendana.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Eh.
Safi kabisa. Mara nyingi unakuwa unamuita Boniface fundi mkuu. Ni kweli fundi mkuu ama ni namna ya kutengeneza clip?
Naweza nikasema ni fundi mkuu kwa sababu
Okay. Okay.
tangu tumeanza hizi shughuli za ufundi, yeye naweza nikasema ndo mwalimu wangu, ndo aliyenifundisha hizi kazi mpaka ambapo nimefika mimi, nimekuwa fundi na mimi.
Sure. Okay.
Kwa hiyo nina haki kabisa ya kumuita fundi mkuu.
Ya kumuita fundi mkuu. Okay.
Ndio.
Lakini Boniface alisema akataa bwana, yeye sio fundi mkuu bwana. Hii Boniface vipi? Kwa hiyo ulikataa wewe sio fundi mkuu?
Ah, ni kweli.
Mm.
Ndio maana nilielekeza kwenye ile clip, kama umeiona vizuri, nimeelekeza kwamba fundi mkuu ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye aliyefanya vitu vyote tunavyoviona, vingine havionekani kwa macho, lakini yeye Mungu ndiye aliyevifanya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yeye nimeonyesha mfano nikasema ile safina ya Nuhu, yeye Mungu ndiye aliyempa vipimo kwamba utapima ziraa kadhaa, alafu ukiangalia hata Suleiman lile jengo alilolijenga ni yeye Mungu alimpa ramani ya lile jengo litakaje.
Yeah.
Sio yeye tu, hata wakina Hezekia alikuwa anawapa vipimo kwamba utatembea hatua fulani, utafanya hivi, lipime jengo kaskazini, upana huu, upana huu.
Okay.
Kwa hiyo nikaangalia nikaona kumbe mwanzilishi wa vitu vyote ni Mungu.
Wow.
Sisi tunafanya tu, tunapita kwenye njia za Mungu.
Yes. Kabisa.
Mm.
Bana, hongereni sana bana.
Nashukuru.
Hongereni sana.
Mm.
Mmeniambia kwamba mnaishi pamoja, everything mnakuwa pamoja, mnaachana namna tu kwamba kwenda kupata usingizi, kesho tunakutana tena.
Mm. Eh.
Mkiwa mko wawili mtaani, stori zenu zinakuwaje kwa sasa hivi?
Mm. Yaani mazingira ndio yanayoleta story.
Okay.
Mnaweza kuwa mazingira fulani, yale mazingira yanavyokuwa ndio yanavyowaletea story.
Okay.
Eh.
Kuna sehemu sasa hivi hamwendi kutokana na umaarufu wenu sasa hivi?
Tunaenda.
Hakuna sehemu ambayo hamwendi sasa hivi?
Ya, tunatembea tu vizuri, japokuwa changamoto ni nyingi, lakini tunatembea.
Okay. Okay.
Unakuta ndio hivyo njiani, huyo akimuona hivyo hivyo wakituzurumu, kwa hiyo hivyo unakuta ndio jina naye wanamuita hivyo hivyo.
Ah, okay. Oh, kwa hiyo tayari anaitwa Wakituzurumu. Ah.
Wanamuita hivyo hivyo njiani humo.
Bana mtazamaji, tuko na Yesu Aitua na Wakituzurumu. Si ndio mnaenda hivyo eh?
Ndio wanavyomuita. Lakini Wakenya wamempa jina wanamuita YUDA.
Bana, YUDA.
Wakenya wengi wanamuita YUDA.
Yeah, of course, yeah.
Mm.
Moja kati ya comment nilizisoma ni kutoka Kenya.
Mm. Yeah.
Yeah, na ndio maana niliwapa pongezi kutazama na watu wengi duniani sasa hivi.
Yeah. Mm.
Wakenya hawachelewi kusema bana watu wetu hawa.
Haya ni kweli, lakini
Hamjaambiwa nyie watu wa Kenya?
hizo ndio nyingi, comments nyingi, lakini bado nilipo post kuna kitu wakakiona wakajua kwamba sio Mkenya.
Mm.
Kwa wakaja tena, kumbe sio Mkenya.
Ah, okay.
Wengine wakasema lakini huyu ni classmate wangu, kila mmoja anajitambulisha yeye. Lakini mimi ni washukuru tu wa Kenya kwa sababu Wamekuwa ni sehemu ya kunisapoti.
Okay. Yeah, sehemu ya kusupport.
Sio Kenya tu, wapo Kongo, wapo Uganda, wapo watu wamenipigia kutoka Msumbiji na sehemu nyingine, nchi nyingine, Zambia, wote huko wananipigia.
Yeah. Okay. Yes. Wanakupigia.
Kwa mfano jana nilikuwa nazungumza na mtu yupo Kongo.
Okay. Okay.
Sasa bwana, huku watu wanakuzungumzia tu, watu wanakuangalia huku.
Watu wanakuzungumzia.
Nikasema basi mimi nilifanya kwa sehemu, ila kimeenda kwa ukubwa hadi nchi za jirani wananitazama.
Okay. Kukubwa zaidi, yeah. Wanakuwa wanatazama na comment pia zinapatikana.
Nadhani ni hadi nchi nyingine tu wananitazama.
Yeah.
Mimi niwashukuru tu wote wanao comment, wana like, wana share.
Yeah.
Nawashukuru sana.
Okay. Safi sana. Sasa hivi namba ni kubwa.
Naam.
Tutegemee kitu gani kwa siku zijazo? Mwendelezo huu kama gang, kwanza hamjafikiria kupata jina la pamoja la kwenu? Ama mnaona hii twenda kama Yesu, twenda kama YUDA, fresh tu? Lakini pia mwendelezo wenu utakuwaje siku za usoni?
Labda anisaidie kujibu Zakaria hapo.
Okay, Zakaria.
Naweza nikasema kwamba hilo lipo, lakini kutokana na kwamba hatujakaa sawa kwa kutulia, kufikiria kwamba mpaka ambapo tumefika hapa tufanyeje fanyeje, maana kuna mwendelezo mbele yake, na japokuwa tutakuwa tunaendelea kutengeneza vingine na vingine na vingine na kusambaza.
Yeah. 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 Okay. Sawa sawa.
Na hiki ambacho umekiuliza ni swali zuri sana ambalo linaweza likawa mbeleni tukalifanyia kazi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa dakika hii hatuwezi tukasema kwamba labda tumetengeneza jina fulani au namna fulani, hapana.
Okay.
Tunaweza tukawa waongo, ila labda tuchukulie muda fulani pale ambapo tukitulia, tukidiskasi, tufanyeje, afu tutatengeneza.
Okay. Ndio. Tengeneze jina. Okay.
Okay.
Ila kwa sasa hivi twende kama Yesu Itua na YUDA.
Kwa jinsi mnavyotaka nyie kuita, nyie iteni tu.
Twende hivyo. Sawa sawa. Bwana, mimi niwashukuru sana wazee wangu.
Asante sana.
Lakini naombea mafanikio makubwa kwa sababu hichi ambacho mnakifanya ni kitu kikubwa, na kipindi chetu ni cha kuvumbua vipaji.
Amen, amen. Amen.
Yaani mtu yote mwenye kipaji anapita hapa anaonyesha kipaji chake, alafu anafika mjini vizuri zaidi.
Naam. Naam.
Mimi nisiwakatishe tamani, waombee makubwa. Mna uwezo ambao mmecreate ni kitu kikubwa. Can you imagine sasa hivi watu nchi za nje wanatazama, simu zinaita, kwa haraka haraka sio kitu kidogo.
Ni kweli.
Yeah, so Mungu atie nguvu kwenye hiyo.
Nashukuru sana. Amen, amen.
Yes, yes.
Asante sana.
Bana, tupate break afu zeni tutarejea kuja kupiga ile ya tunaenda Itua kuandaa site, au sio?
Okay.
Yes.
Je, unakabiliwa na changamoto za macho? Ponya Hydrop hutokomeza tatizo la mtoto wa jicho ndani ya wiki 2. Ni product inayoweza kumaliza tatizo la presha ya macho, glaucoma na matatizo mengine ya macho.